Mtasubiri ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu imeweza kutoka. Ni moja kati ya video ambayo inapatikana kwenye album ya 4. Gumzo kubwa ni clip ambayo unaiona hapo na picha ambazo unaziona hapo, baada ya kuonekana Diamond Platnumz akimbusu Zuchu tena kwenye lips, mdomoni kabisa. Na tunafahamu skendo ambayo ilikuwa inawakabili hawa wawili ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa wana skendo kubwa sana ya kutoka kimapenzi. Sijui kama na wewe unaamini kama kuna mahusiano hapo katikati, lakini video hii baada ya kuachiwa ya Nitasubiri inayopatikana kwenye album ya 4 ambayo ilitakiwa itoke siku moja kabla, imeweza kuachiwa leo. Kumekuwa kuna gumzo kubwa kuhusiana na hii picha na video ambayo imeweza kuonekana humo baada ya Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kukutanisha midomo yao. Kama unavyoiona hapo, imeweza kuleta utata mkubwa sana na watu wameweza kutoa maoni yao na kila mmoja ametamani kufahamu haswa kinachoendelea ni nini kwenye penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Kwanza acha nikupitishe kwenye video, nikupe tour kidogo. Ni moja kati ya video ambayo ina creativity pia, tumeziona hizo creativity kwa sababu video inaanza Zuchu yuko kanisani pale wanaimba kwaya, lakini simu yake alikuwa ameshika rafiki yake. Baadaye sasa simu inaita, ni Diamond Platnumz. Rafiki yake anamuonyesha, anamwambia oya, ni Diamond Platnumz huyu anapiga, mtu wako, mpenzi wako. Sasa baada ya kuchukua simu, Zuchu anachokifanya moja kwa moja, anatoka nje, anaachana na kwaya, anatoka nje, anaenda sasa kuzungumza na Diamond Platnumz. Na alipofika kuzungumza na Diamond Platnumz, inabidi akakutana naye sasa kwa sababu ndio mpenzi wake, unajua ndio maana mule wanawaimbia kwamba mtasubiri sana nyinyi ambao mmekuwa mkizungumza maneno maneno ambayo sio mazuri kuhusiana na penzi ambalo limekuwa likiendelea mpaka sasa hivi. Ni moja kati ya penzi ambalo limekuwa kubwa sana, linafuatiliwa na watu wengi sana, na kiukweli ni kapo ambayo huenda mimi pia naweza nikasema inastahili kuwa kapo. Jamani, wanaendana au waendane? Kila mmoja amekuwa akiuliza hivyo kama Zuchu na Diamond Platnumz wanaendana, lakini ni kapo ambayo kiukweli mpaka sasa hivi imekuwa ikileta ukakasi, ingawa wao wenyewe hawajazungumza na kusema ikiwa wanadate. Sasa tunaendelea na hatua ya nyimbo yetu bwana. Baadaye Diamond Platnumz anaonekana yupo na Zuchu, wana enjoy sasa baada ya kukutana naye mpenzi wake, wameenjoy pale, lakini wakasahau kumlipa bwana bodaboda. Si unajua Zuchu alikuja na bodaboda wake. Sasa baadaye Zuchu inabidi Diamond Platnumz atoe hela amlipe bodaboda, na baada ya kumlipa bodaboda, so bodaboda anaendelea. Kwa hiyo story nzima ni mapenzi, mapenzi ambayo yametawala kwenye nyimbo hii kwa asilimia kubwa yanaonekana wazi kabisa ni mapenzi ya Diamond Platnumz na Zuchu. Na nikwambie tu nyimbo nyingi ambazo wasanii wanakuwa wanaimbiana. Unajua kuna nyimbo ambazo, kwa mfano nakumbuka nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Yena ambayo aliweza kuimbiwa, ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya Zari, na ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kuwagusa watu wengi. Lakini pia mule ndani Zari the Boss Lady naye alikuwepo, amecheza kama video vixen, unaelewa. Kwa hiyo ni moja kati ya swala ambalo linatengeneza historia kubwa sana kwenye mahusiano. Lakini pia nikwambie kwamba hakuimba tu na Zuchu, alishawahi kuimba pia na Tanasha na akamwimbia Tanasha, moja kati ya jambo ambalo liliweza kutrend pia kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuachia video akiwa na Tanasha, na ni swala ambalo pia liliweza kuwafanya watu wengi sana wakaona like haya mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna yanaweza yakafika mbali, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana walikuwa wanapendana sana. Kiukweli ni moja kati ya jambo ambalo pia limekuwa likiwafanya watu wengi sana wanafuatilia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kudate na Zuchu, jambo ambalo limekuwa likiwafanya watu washindwe kuelewa ni kitu gani haswa ambacho kinaendelea. Je, ni kweli kuna penzi hapa au kuna story ambazo tu tunapeana ili mradi siku ziende, alafu watu wapate views huko, watu wa trend kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine yaendelee. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana ni kuhusiana na hayo mahusiano ambayo nimekwambia, mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni mahusiano ambayo mpaka sasa hivi hakuna anayefahamu ni nini ambacho kinaendelea, lakini video ambayo imetoka ni video ambayo inatoa uhalisia wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ambayo inawaonyesha wapo kwenye penzi zito, penzi la moto, na wanawaambia watu watasubiri. Ni kweli wanadai kwamba karogwa, Ni kweli, lakini nyinyi na wahusu nini? Huyo ni Zuchu anamwambia Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz naye hajamwacha salama Zuchu. Kwa hiyo ni video kali, mimi nimependa, kaifanya director Ivan. Nimeona pia mule kuna location za Tanzania, kwa hiyo ni jambo la utalii wa ndani. Mpaka sasa hivi kwenye album, kwenye EP ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama First of Four, maarufu kama 4, kashaachia video mbili. Kwa hiyo kwenye video 10, kwenye nyimbo 10 zimebakia video 8. So swali ni moja tu, ataweza kuachia video zote 10 au hizo 8 ambazo zimebakia? Tunamwombea Mungu pia aweze kufanikisha hilo, kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo litakuwa kubwa sana kwenye EP ya kwanza kuweza kuachiwa nyimbo zake zote. Lakini pia watu wengi wanasubiri album ya Diamond Platnumz kwa sababu alitangaza kuachia album. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo pia wengi wanalisubiri kwa hamu kufahamu ikiwa Diamond Platnumz ataachia album ni lini na kitu gani ambacho kitaendelea kwenye hiyo album, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo kumekuwa kuna story nyingi sana za kulinganisha album ya Diamond Platnumz na album za Alikiba na Harmonize ambao wao tayari walishafanya album zao. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalisubiri kwa hamu kwa Diamond Platnumz, kama naye ataachia album yake itakuwa kwenye ubora gani. Moja kati ya jambo ambalo litakuwa zuri zaidi na litakuwa ni jambo ambalo litawafanya watu wengi zaidi wafuatilie kile ambacho kinaendelea kwenye industry yetu, industry ya muziki wa Tanzania ambao unafanya vizuri sana. Ngoma inaitwa Watasubiri. Mtasubiri sana, mtasubiri kweli kweli, ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ameweza kushirikishwa, lakini pia tumeona party ambayo ameweza kuiplay Zuchu mule, na hii inaonyesha wazi kwamba mtasubiri kiukweli. Hili penzi la Diamond Platnumz hata kama ni kiki bado lina nafasi kubwa sana, lina nafasi kubwa sana kiukweli kwenye nafasi hii ambazo tunaweza tukaipa ni nafasi ambayo haielezeki, kwa sababu kuna kipindi ambacho tulikuwa tunasikia mamake na Diamond Platnumz alikuwa hataki haya mahusiano. Hizo ni skendo za chini kwa chini ambazo tulikuwa tunazisikia, lakini tunaona sasa hiki ambacho kinaendelea kinaweza kawa ni kwa ajili ya kazi au kuna ukweli ndani yake, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo tuliwahi kuambiwa ni kama kuna ukakasi hapo katikati. Kuna watu ambao hawamkubali Zuchu au na Diamond Platnumz kama vile mashabiki tu, lakini pia kuna watu ambao wanatamani kumuona Diamond Platnumz akiendelea kuwa kwenye mahusiano na Zuchu. Maoni yako ni yapi? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwepo Instagram.